Mimi sijui wanachosema na wala sitamani kujua wanachokisema. Mtu anaweza akasema chochote, wacha waseme, lakini mwisho wa siku kwamba tarehe imepangwa. Lakini ninyi wenzetu ambao mna nafasi ya kuzungumza na wabunge, kweli swala la mchezo mmoja ambao haukuchezwa au umechezwa ni jambo ambalo linatakiwa lijadiliwe na bunge. Si tuzungumze nini? Ikiwa ni kasi, mbio, haraka, hiyo sisi haituhusu. Sisi tunachojua kwamba mashtaka yaliyokuwa yamefunguliwa dhidi yetu yametupiliwa mbali.
Karibuni sana Mpenja TV, tuyazungumze yale ya kimichezo ambayo tunakuletea kila siku kupitia Mpenja TV pale ambapo umesubscribe YouTube channel yetu na kule Instagram pia unapata kwa ukubwa na weledi wenye hadhi ya kimataifa. Nakukaribisha kwenye exclusive interview na mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Ali Mangungu. Tunazungumza mengi kuhusu Simba kwenda fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu, pasina kusahau pia Juni 15 ambayo ndio tarehe mpya ya Kariakoo Derby ambayo bodi ya ligi wamepanga baada ya sekeseke ama rapsha rapsha za hapa na pale zote kukamilika, na tarehe husika imepangwa ni Juni 15. Mwenyekiti ana vingi vya kutueleza, niko hapa kuzungumza naye sasa mpaka pale ambapo tutafika ukomo, mimi na wewe mtazamaji unanitazama kupitia Mpenja TV popote pale ulipo ulimwenguni. Karibu sana. Naitwa Diego, picha ni ya Olivin Trend. Mpenja TV tunazungumza michezo. Karibu tuzungumze na mwenyekiti. Assalamu alaikum.
Salama bana.
Aljuma leo
Naam.
imeenda sawa kwako?
Haijaisha, tunashukuru mpaka sasa.
Yaani mpaka muda ulipofika iko sawa.
Ndiyo.
Sawa sawa. Mwenyekiti, twende moja kwa moja kwenye ambacho kimenifanya nikutafute leo kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Majuzi tuliona ukiungana na viongozi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo akiwemo naibu waziri Hamis Mwinjuma kwenye ukaguzi wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mapambano bado yanaendelea, mnatamani uwanja ule ukamilike, na mpaka sasa kuna kipi ambacho kinaendelea? Kuna uwezekano wa fainali ya kombe la shirikisho ambayo Simba mmeingia mkacheza kwenye dimba lile la Benjamin Mkapa?
Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, na mpaka sasa hakuna jambo ambalo linaonyesha kuwa ni dalili ya kupelekea mechi hiyo kutokuchezwa Dar es Salaam. Kwa maana kwamba maandalizi yote yanaenda vizuri. Baada ya ukaguzi ule na viongozi wa wizara, bado wataalamu wengine ambao wamekuja kutoka CAF, lakini pia kuna mtaalamu ambaye FIFA wamemleta. Kama unavyofahamu kwamba shirikisho la soka Tanzania ni moja kati ya mashirikisho ambayo yana uangalizi maalum kutoka kwa FIFA kwa mashirikiano mazuri na kazi kubwa ya viongozi wetu wa shirikisho. Kwa hiyo baada ya kutokea hiyo concern, wao wameleta mtaalam ambaye alitembelea viwanja vyote vya mazoezi na ile uwanja mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, kwa maana kwamba mpaka sasa marekebisho yote ambayo yalikuwa yanahitajika kufanyika yanaendelea kufanyika. Tunashukuru kwa jitihada za serikali kupitia kwa viongozi wa wizara hiyo, kwa maana ya waziri na katibu mkuu. Lakini pia tunashukuru viongozi wa shirikisho kwa maana kwamba yapo ambayo yalionekana kupitia vyombo vya habari, lakini kuna mengine ya kuonekana, kwa maana kwamba siku tulioenda kufanya ukaguzi tulikuwa na rais wa TFF ndugu Wallace Karia na timu yake, kwa maana ya katibu mkuu Kidao na viongozi wengine wote walikuwepo.
Sawa. Msimu huu malengo ya Simba kwenye namna ambavyo mlivyokuwa mnapanga kabla msimu haujaanza, mpaka sasa kuna asilimia ngapi zimekwisha kutimia ambazo wewe binafsi kama mwenyekiti wa timu unaona msimu huu unakwenda kuwa wa taa ya kijani kwenu, yani kimaanisha unakuwa msimu mzuri?
Sisi hatuwezi kuwasha taa ya kijani kwa sababu sio rangi yetu. Sisi tutawasha taa ya rangi ambayo tunawiana nayo. Kimsingi tulijiandaa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya ndani na nje ya nchi, na mpaka sasa kwenye mashindano ya nje tumefikia hatua ya fainali na mechi yetu ya kwanza itachezwa tarehe 17 huko Berkane. Ligi kuu tuko na michezo kadhaa ambayo imebakia na tunaendelea kuicheza.
Hatuwezi kuzungumzia jambo lolote kuhusiana na mambo ya ligi kuu kwa sababu ligi inaendelea. Lakini pia kombe la CRDB Confederation linaendelea. Tuko kwenye hatua ya nusu fainali na tunaamini kwamba baada ya kumaliza mechi zetu za kimataifa, tarehe ambayo itatajwa kuwa ndio ya mchezo, sisi tutacheza, hatuna wasiwasi.
Sawa sawa. Unaamini msimu huu kombe la shirikisho linakuja Tanzania na Simba analeta kombe hapa?
Sidhani kama swali uliloniuliza lina mantiki, kwa sababu ingekuwa tuamini hivyo, kwa nini tupoteze muda wetu na fedha na gharama kubwa serikali na Simba Sports Club inaingia? Sisi tunaamini kwamba tunashiriki mchezo na tutafanikiwa. Matokeo yatakayopatikana uwanjani ndio yatakayokuwa yanaheshimika, na hatuwezi kukata tamaa kwenye jambo ambalo tayari tunalifanyia kazi na tunashiriki nalo. Kwa hiyo sidhani kama kuna hoja yoyote hapo.
Nimeuliza hivyo kwa sababu ya malengo ya mwanzo wa msimu yalivyokuwepo. Haikuwa ni moja kwa moja 100% kwamba Simba mtafanikiwa kuleta kombe la shirikisho hapa nyumbani, lakini msimu umeenda vizuri chini ya kocha Fadlu na amefanikiwa kufika fainali. Wana Simba wanaamini kombe la shirikisho msimu huu linakuja Tanzania na nyinyi ndio mtakaoleta. Kwenu kama viongozi, nataka kujua kutoka kwako, imani hiyo ipo kama ambayo mashabiki wanayo?
Kwanza ni kuhakikishie kwa composition ya uongozi wa Simba ni watu ambao ni weledi sana. Kwa hiyo hawawezi kukaa wakapanga malengo ya kwamba timu iende ishiriki ishie hatua ya makundi au ishie hatua ya nusu fainali au robo fainali. Ninachosema kwamba malengo yetu sisi tangu mwanzo wa msimu ilikuwa ni kushiriki haya mashindano na kupata mafanikio. Kujipanga kupata mafanikio ni jambo moja na kuyapata mafanikio yenyewe ni jambo jingine. Sasa ukiniuliza kwamba malengo yenu yalikuwa wapi, malengo yetu sisi ilikuwa ni kushindana na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tumeshindana, tumepata ushindi, tumeingia hatua ya fainali. Sasa ukiniuliza malengo yametimia au hayajatimia, lengo letu sisi ilikuwa ni kushiriki mashindano na kushinda. Sasa kushinda, kupata mafanikio au kutokupata mafanikio, hiyo ni jambo jingine, na hiyo itakuwa ni tafsiri ya mtu binafsi. Tafsiri yetu sisi kwamba tuko katika yale yale tuliyokusudia tangu mwanzo wa msimu, kwamba tushiriki mashindano na tufikie mafanikio. Na mafanikio ambayo tunayahitaji kwenye mashindano haya ni kuchukua kikombe. Tukichukua kikombe tunamshukuru Mungu kwamba yale tuliyoyaomba na tuliyokusudia na dhamira zetu yamefanikiwa. Tusipofanikiwa pia tutamshukuru Mungu kwamba tulitamani hili litokee, halikutokea. Tunajipanga kwa ajili ya msimu unao, na ndio process ya ushiriki michezo.
Sawa. Turudi ndani mwenyekiti. Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea ukingoni, takriban michezo kadhaa imesalia ligi kutamatika. Simba mko kwenye nafasi nzuri sana kutoa ubingwa msimu huu. Mpaka sasa unaona mnakwenda kufanikiwa kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu?
Mabingwa wa ligi kuu watajulikana mpaka michezo itakapokuwa imekwisha. Mtu ambaye amepata ubingwa kabla ya kushiriki michezo yote pia inatakiwa tumuulize anatumia mbinu gani. Kwa hiyo tusubiri mechi ziishe na ligi hiyo imekwisha, pazia la ligi likiwa limefungwa, hapo ndo tutajua leo bingwa ni nani.
Yaani kapata pataje?
Kwa hiyo hayo nadhani yanaweza akazungumzika wakati huo ukifika.
Juni 15 imepangwa tarehe ya dabi ya Kariakoo ambayo ilishindikana kuchezwa Machi 8. Mvutano umekuwa mkubwa, lakini tarehe rasmi imekwisha kutoka. Mna utayari kiasi gani kwenda kwenye huu mchezo mkubwa ambao ulishindikana kuchezwa tarehe 8, na Tanzania nzima wana michezo, mpaka viongozi wa serikali pia wameonyesha hisia zao juu ya hii tarehe mpya?
Hii ni vitu ambavyo vinakwenda kulingana na taratibu, kanuni na sheria zilizopo. Hatuendeshwi na hisia. Mtu anaweza akahisi chochote. Unaweza ukawa kwenye eneo la baridi ukahisi joto, na unaweza ukawa kwenye eneo la joto ukahisi baridi. Kwa hiyo tuseme kwamba hapo tayari tumekuwa tumemaliza. Sasa tarehe 15 kupangwa ligi ni kwetu sisi ni mchezo tu wa kawaida kama ilivyo michezo mingine, na tutakuwa tayari kucheza kama tulivyosema awali kwamba mechi itakapopangwa sisi tutacheza. Au ambao walikuwa au wanapinga au wanasema,
Mpaka sasa wanasema hawachezi.
mimi sijui wanachosema na wala sitamani kujua wanachokisema. Mtu anaweza akasema chochote, wacha waseme, lakini mwisho wa siku kwamba tarehe imepangwa, sisi tumepokea hiyo taarifa rasmi kwa mujibu wa barua iliyoletwa kwetu na bodi ya ligi ikituonyesha marekebisho ya baadhi ya mechi ambazo zinafanywa zimerekebishwa, na sisi tuko tayari tutacheza. Huu ni mchezo wa kawaida na hatuna wasiwasi na kitu chochote zaidi.
Imefika mpaka bungeni mwenyekiti, wakishinikiza kwamba kwa upande wa watani wenu wao hawatacheza. Sijui ulikuwa unaona hizi vuta ni kuvute?
Mimi habari ya bunge sitaki kuizungumzia kwa sababu mimi si sehemu ya wabunge na wao wana taratibu zao, lakini ninyi wenzetu ambao mna nafasi ya kuzungumza na wabunge, kweli swala la mchezo mmoja ambao haukuchezwa au umechezwa ni jambo ambalo linatakiwa lijadiliwe na bunge. Mimi binafsi nitegemea kwamba mbunge anaweza akasimama kwenye kuzungumzia swala la maendeleo ya michezo. Tunazungumzia ujengwaji wa miundombinu mipya ya michezo. Tanzania nzima ni wilaya ambazo hazizidi 10 zenye viwanja ambavyo vinafikia kiwango cha kuweza kuchezewa hata ligi kuu.
Sahihi.
Mtu ambaye hana hata eneo la kuchezea huo mchezo wenyewe, kwa sababu sheria namba 1 ya mchezo wa mpira wa miguu inahusu uwanja.
Eneo la
Sasa yeye hamna. Mimi nitegemea angezungumzia, jamani, sisi katika eneo letu tuna mipango hii, tuna mipango hii, tunafanya hili kwa ajili ya kuinua michezo. Yaani unaenda kuzungumzia mechi ya ligi, mechi moja ya ligi, wakati mechi zimechezwa zaidi ya 200 na huko.
kwa sababu ni mechi kubwa.
Hakuna ukubwa wa mechi, mechi ni ile ile tu.
Yaani mechi kama ni mechi kama mechi nyingine.
Ni kama mechi nyingine, na ndio maana inapangiwa ratiba kama mechi zingine. Hakuna tofauti yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani tuache hiyo mijadala. Tunaheshimu yale wanayoyafanya, lakini wakati mwingine unaweza ukafikiria vinginevyo kwamba mtu anayezungumza hii anakuwa amesukumwa na nini. Sasa kuna vitu vingi watu wanabeba interest nyingi za mambo hayo. Pengine inawezekana ameshawishiwa kusema hivyo au ameambiwa aseme. Sasa ni vitu ambavyo kwa kweli ni vigumu kuweza kuvijadili. Mimi ninajua kabisa yapo maeneo mengi ambayo sisi kama Watanzania, na niseme kama sisi Watanzania tunatakiwa tuyawekee mkazo. Maendeleo ya mpira wa miguu, maendeleo ya michezo nchini yanahitaji jitihada za pamoja katika sekta zote, kwa maana ya wananchi wa kawaida, wale ambao si wa kawaida ndo viongozi wetu, na taasisi nyingine zishiriki katika ukuzaji wa michezo. Tutumie muda wetu vizuri na tusitumie muda wetu kujadili mambo ambayo hayana tija.
Mwenyekiti, kuna hili ambalo limezungumzwa sana, lakini kwa upande wa Simba ni kama hamjaona haja ya kulizungumza kwa wadau wa michezo ambao walikuwa wakilifuatilia kwa karibu. Hii mechi ya tarehe 15 ilichelewa kupangwa ratiba kutokana na mpinzani wenu mnacheza naye kupeleka kesi kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani, nikimaanisha CAS. Na mmoja wa washtakiwa kwenye kesi ile ni bodi ya ligi pamoja na Simba Sports Club, na mshtaki alikuwa ni Young Africans. Baada ya CAS kurudisha shauri hilo nyumbani hapa Tanzania kwenye mamlaka zilizo chini ya shirikisho la mpira wa miguu yani TFF, bodi ya ligi ilitoa tamko na taarifa na kueleza kwamba wanaendelea na utaratibu wa kupanga tarehe mpya na hatimaye tarehe imetoka ni Juni 15. Kwa upande wa Simba hamjazungumza chochote, lakini mlikuwa ni sehemu ya washtakiwa kwenye kesi hiyo. Hamkuona haja ya kuzungumza chochote baada ya kesi ile kurudishwa hapa nyumbani?
Si tuzungumze nini? Ikiwa ni kasi, mbio, haraka, hiyo sisi haituhusu. Sisi tunachojua kwamba mashtaka yaliyokuwa yamefunguliwa dhidi yetu yametupiliwa mbali. Kwa hiyo mimi ninachojua yametupiliwa mbali kutoka kwenye eneo lililopelekwa.
Yamerudishwa hapa nyumbani mwenyekiti.
Sasa mwenye nafasi ya kuweza kulizungumzia hilo ni yule aliyepeleka. Bana, huku ulipeleka vipi na imekuwaje? Ni ugeni tu wa mambo. Ugeni wa mambo ndio unaohangaisha wakati mwingine.
Ila kama mshtakiwa una nafasi pia na wewe kuzungumza.
Sina nafasi ya kuzungumza. Hata kama ninayo sina haja ya kuzungumza.
Umeshinda kesi. Umeshinda kesi lakini.
Tumeshinda kwa maana kwamba sile jambo shauri limetupwa. Wafungue jingine, watafute eneo jingine. Kama walienda kasi sasa wafungue mbio au wafungue haraka.
Lakini si imerudishwa nyumbani hapa chini ya TFF, kwa hiyo
Unajua sisi hatuwezi kufanya kazi ya kunajimu.
Kwamba labda wao watafanya hili au watafanya hili, watafanya hili. Hiyo sisi tunasubiri, tutavuka mto tutakapofikia.
Sawa mwenyekiti, tumalize. Naomba uzungumze na mashabiki wa Simba ambao wako uko nje wanatizama kile ambacho Simba inakifanya msimu huu na walau watie moyo kwenye maendeleo haya ambayo Simba anayafanya, namna ambavyo wanavyokuwa mzuri kwenu.
Simba wote wana moyo. Una haja ya kusema kwamba tuwape moyo wa kuishabikia timu yao. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakiunga mkono timu kipindi cha wakati mzuri, na wengi wanaunga mkono pia kwenye kipindi cha wakati mgumu, na sisi hatutumii nguvu kuendesha timu. Tunawapa nafasi na fursa kutoa maoni ambayo tunaamini kabisa ndiyo yanayopelekea kwenye kujenga timu. Kwa hiyo hilo sisi hatuoni kwamba ni tatizo mpaka pale ambapo tutaona hilo tatizo limetokea, kwa maana kwamba washabiki wa Simba wawe tayari kuendelea kuiunga mkono timu yao katika mashindano yanayoendelea, na tunaamini kabisa na sisi tuko tayari kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio.
Kuna utaratibu wa kusafiri kuelekea Morocco kwenye fainali ya kwanza eh? Nafikiri pia utueleze hapa, je, kuna mchango ambao serikali imewapa kwenye hichi ambacho mnakifanya?
Tumeshatoa utaratibu, wale ambao wako na nia ya kutaka kusafiri na timu wanatakiwa wawasiliane na management kwa ajili ya kufuata hizo taratibu. Morocco ni mbali, na kwa mujibu wa taratibu kwamba wao wana utaratibu wa kuingia na visa hapa nchini kama ambavyo na sisi tuna utaratibu wa kuingia na visa nchini kwao. Pili, kuna makazi ya kule na malazi. Kwa hiyo ni lazima watu wajiandae kutoa hiyo sehemu ya malazi. Pia kuna bima ambayo inatakiwa igharamiwe na vitu vinginevyo. Lakini kwa lile swali la mwanzo kwamba tunaishukuru sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais, tunamshukuru kwa mchango wake mkubwa, sio huo unaoweza kutamkwa tu wa kupatikana kwa ndege, lakini pia yapo na mengine mengi ambayo yamefanyika. Hata yeye mwenyewe hatakuwa na furaha akiyasikia tumeyasema. Yeye ni mfuatiliaji mzuri sana wa michezo na tumekuwa tukipeana ushauri wa mambo mengi, na sisi tumetoa shukurani hizo tangu awali kwamba tunamshukuru yeye. Tunashukuru mamlaka zote za serikali na hata taasisi za serikali kwa maana ya wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana ya TRA, shirika la reli Tanzania TRC, mamlaka ya uhifadhi wa hizi national parks zetu kwa maana ya TANAPA. Tunawashukuru zaidi pia wenzetu wa ATC ambao wamekuwa wakituunga mkono katika utendaji wetu. Zaidi tunawashukuru bandari, Mamlaka ya Bandari Tanzania, na tuwahakikishie kwamba tutafanya jambo ambalo linahusu taasisi hizo, kwa maana kwamba ushiriki wetu wa kuna taasisi hizo ndio unaochochea maendeleo, kwa maana kwamba ni sehemu ya chachu ya maendeleo katika nchi yetu.
Sawa, mwenyekiti, nikushukuru sana na kila la heri kuelekea fainali.
Na mimi nawashukuru zaidi kwa kutenga nafasi na nawakaribisha tena wakati wowote. Asante.
Huyu ni mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi ambavyo tunafika ukomo juu ya kile ambacho ametueleza kuhusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika kuelekea pale Morocco, kisha fainali ya pili kupigwa hapa Tanzania, na wanatamani marekebisho yakamilike namna ambavyo yanavyokwenda kwa kasi, na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ikilishughulikia hilo kwa nguvu kweli kweli, na mambo yakiwa sawa, inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mechi hiyo itachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Sanjari na hayo pia tumezungumza kuhusu mechi ya dabi ya Kariakoo Juni 15 ambayo imekuwa ikiwa gumzo kwa hivi karibuni, na kila mtu ametoa maoni yake, na mwenyekiti wa Simba ameeleza hapa. Sina shaka utakuwa umeelewa na umejifunza kweli kweli kile ambacho ametueleza. Nisikuache hivi hivi mwana michezo, nikueleza tu taarifa nzuri kuhusu ndugu zetu wa karibu Magic Builders International ambao hawa ni wauzaji wa skim put pamoja na gypsum powder kwa bei nafuu na zenye kiwango cha kimataifa kweli kweli.